Kwa mnyama. Hongereni sana bwana.
Asante, asante, tunashukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambayo tumeipata, lakini pia tunawapongeza wachezaji wetu, wametoa jasho na damu, wamekwenda kupambana. Lakini pia nichukue nafasi hii niwapongeze sana mashabiki wa Simba namna ambavyo walivyojitokeza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuja kuisupport timu yao. Hii ndio maana slogan ya nguvu moja, na tumepeleka salamu kwa kocha wa Jwaneng Galaxy.
Sasa
Alipokuja Tanzania aje kwa nidhamu, alipokuja Tanzania aje kwa adabu, siasa za Tanzania achane nazo, mpira wa Kitanzania tuache wenyewe. Simba Sports amerudi kwenye maisha yake, kila mwana Simba amefurahi, faida kwa Simba, lakini pia kwa faida kwa taifa.
kwa unaposema kwamba siasa za soka la Tanzania achana nazo, aliingizwa cha kike au imekuwaje?
Siku zote ukimezeshwa maneno ya kusema, chukua muda kutafakari na kufikiria.
Kafundishwa.
Kocha mkubwa kama yeye hakustahili kuzungumza yale ambayo alifanyaje aliyoyasema. Sasa leo nendeni mkamuulize, naamini mtakuwa na press naye. Je, wachezaji aliyesema wenye miaka 40 na wachezaji wenye miaka 20 wapi wameonyesha uwezo mkubwa wa kucheza mpira?
Wale wale akina Saido.
Simba ni klabu ya saba kwa ubora katika bara la Afrika, na kwa mujibu wa taratibu ya renki ambazo zilizopo, Mizali Wydad ikashuka, tunategemea Simba Sports kumuona watano au kidogo anaweza kusimama kwenye wasita.
Sasa
Tumekwenda kutengeneza rekodi nyingine kwenye Afrika. Mashindano ya CAF, mashindano yanayowekwa na shirikisho la mpira katika bara la Afrika. Simba ni klabu ya tano kwenda kutengeneza historia kucheza robo fainali mara tano mfululizo.
sawa.
Hii ni historia, waandishi, nendeni mkawaambie vishakunako.
Tunawaambia
Unazungumzia Lari, unazungumzia Mamelodi, unazungumzia Mazembe, Experience ya Tunisia, unakuja kuitaja Simba Sports ni klabu ya tano kucheza robo fainali mfululizo kwenye mashindano ya CAF kwenye bara la Afrika.
ya Tanzania. Sawa, mambo ya kujipongeza hayo.
Huu ndio ubora wa Simba Sports.
Tuambie namna ambavyo umeridhika, umefurahia matokeo haya na performance ya kikosi katika mchezo wa leo.
Kikubwa hatujafurahia sana kuingia robo fainali kwa sababu tumezoea.
Ni jambo la kawaida kama kufunga mwezi mtukufu.
Tulichofurahia ni kwenda kumjibu yule bonyenye maneno yake na maneno yake aliyozungumza juu ya Simba Sports.
Yaani hicho tu.
Hakuna mwana Simba aliyezimia, yupo? Hakuna mwana Simba alionja kufa, yupo? Mtu aliyezimia na kuonja kufa yuko toporoni.
Shida yake ilikuwa ni nini?
Ushamba.
We
Shida ulikuwa ushamba, kwa sababu hajawahi kuona timu yake inafika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
ulimbukeni.
Mshtuko alioupata ukampelekea kufa akafufuka.
Kule ni kufa na kufufuka.
Mwanadamu wa kwanza kwa mujibu wa Biblia 15:15 wa Korinto wa kwanza, Yesu alikufa akafufuka. Wa pili Alikamwe kafa.
Kwa kumbe yule ni mtu ambaye yuko jirani na Yesu.
Kwa hiyo tunawaambia haya ndio maisha ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Chama.
Target ya Simba, nia ya Simba kuiona Simba inakwenda kucheza nusu fainali klabu bingwa barani Afrika inshallah, kwa kupitia mwalimu Benchika, Master Benchika, Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Hivi Chama huyu ndo alikuwa anamfananisha na Pacome?
Miaka miwili, miaka miwili Simba tunazungumzia robo fainali miaka miwili, na mashabiki ndio tunaizungumzia robo fainali. Umeelewa vizuri? Kwa mara ya kwanza wachezaji wa Simba wametuambia wana Simba wao wanakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika, na mwakilishi wa wachezaji alikuwa ndugu yangu Duchu. Waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, mmekwenda kumhoji airport wakati timu inakwenda wapi?
Sasa kwenda Ivory Coast
Ivory Coast. Akasema mipango ya wachezaji mwaka huu sio kuishia robo, mipango ya wachezaji kucheza wapi?
kucheza finali. Finali.
Kama wachezaji wa Simba wamesema, sisi mashabiki wa Simba tunabisha nini?
Umesikia swali langu la kwanza lakini kabla hujamaliza?
Kaka Pacome kumlinganisha na Chama ni mbingu wa ardhi. Niliwaambia waandishi wa habari, unapokuwa na Chama anakupa vitu vitatu: anakufurahisha, anakuburudisha na anakera. Moja, kawafurahisha watu wa Simba, kweli sio kweli?
Kweli kabisa.
Kawaburudisha watu wa mpira, kweli sio kweli? Sasa nenda kawaambia watu Polo, wamefurahi wamechukia?
Wamechukia, atakuwa amechukia.
Si kaka, unanielewa vizuri? Kwa hiyo unapozungumzia Chama anakupa vitu vitatu: anafurahisha, anaburudisha na anakera. Yule ndiye Clatous Chota Chama.
Sema kukera kwa leo ilikuwa hatari.
Na bahati nzuri mimi niwaambie waandishi wa habari, hii tiki mloitumia na kupongezeni, endeleeni kuitumia. Kila mechi ya Simba inapofika, mechi ya kimataifa, mfananisheni Chama na mchezaji wote wa wale jamaa.
Triki gani tena?
Chama akisikia alafu anafanyaje? Anajibu.
Kumbe ziko hasira za leo.
Majibu sasa hivi umeona zile.
Leo ilikuwa hasira leo.
Yote magoli 6 yamepita mguuni kwake.
Kama ni hasira basi Chama ana hasira za karibu sana.
Magoli 6 yote yamepita kwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Na ili ukitaka kumjua yule mtu hafai, ingekuwa Italy hakutakiwa kucheza mpira Tanzania, kwa sababu yeye ndio alosababisha Tanzania tusende robo finali ya AFCON katika bara la Afrika.
Kule AFCON. Kona yake ichwa.
Alafu kuna mtu anamwona anakasirika.
Nani?
Wewe ukikasirika wewe mshamba tu.
Nani amekasirika?
Yupo mtu hapa kakasirika.
Hapa jirani.
Mshamba tu.
Hapa jirani hapa.
Mwache yeye yupo kakasirika.
Ana sasa anakasirika nini sasa?
Unakuja kukasirika na timu ambayo robo finali ndio maisha yake.
Sasa kafuata nini?
Basi azimia kama Alikamwe alivyozimia.
Bana, si hatuna uwezo wa kumbeba hapa sasa hivi.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, robo finali tumetinga.
Ambulance yenyewe ishaondoka hapa.
Target ya Simba kwenda nusu finali.
Finali.
Kikubwa tuendelee kushikamana, tuendelee kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza nusu finali na finali klabu bingwa barani Afrika. Hakika niwaambie inawezekana.